Baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kuweza kutamatika, kwa maana ya kwamba mchezo wa Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na klabu ya Yanga kuweza kuicharaza Simba goli 5-1, kocha wa klabu ya Yanga Gamondi ameweza kutia neno baada ya mchezo huo kuweza kutamatika. Gamondi amesema nini? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi, baada ya kuweza kuicharaza Simba goli 5-1, ameweza kuzungumza maneno haya, mimi nayanukuu: ni siku ya furaha sana katika kazi yangu ya ukocha. Tumepata ushindi dhidi ya timu bora Simba. Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana kwa bidii, kujituma na nidhamu. Naamini mashabiki wetu wamefurahi. Tulitangulia kufunga goli kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa kulinda. Wakati wa mapumziko niliongea na wachezaji, ni lazima tucheze vizuri kwa namna ambavyo tumepanga kucheza. Tutulie na mpira, tumiliki mpira na tucheze kwa staili yetu. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Gamondi, akisema ya kwamba wao walikuwa na mpango wao na waliweza kucheza kipindi cha pili kulingana na mchezo ambavyo ulivyokuwa unaenda. Gamondi akasema ni siku yenye furaha kweli kweli katika kazi yake ya ukocha kuweza kuifunga timu bora, timu ya Simba. Ni siku nzuri kwa upande wake. Hayo ni maneno ya kwake kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi, akiweza kuelezea dakika 90 zilizoweza kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa na mnyama kuweza kupotea bao 5-1. Yapi ni maoni yako mtazamaji wa Best TV? Niandikie hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na dakika 90 ambazo ziliweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba kupotea goli 5-1. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.